Rehema zako juu yetu Bwana. Achilia rehema zako juu yetu Bwana. Achilia rehema zetu wapweke. Tuwatupu mioyoni Bwana. Tuwatupu ndani ya nafsi zetu. Tuwatupu ndani ya roho Bwana. Tuwatupu katika kila njia. Baba, tunahitaji kuguswa. Utujaze Roho wako Mtakatifu. Tujaze na Roho wako Mtakatifu. Just give him. Give the Holy Spirit 1 minute to minister to you. Give the Holy Spirit 1 minute to minister.
I lift up your name, my Lord. I praise your name.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
Yes, Lord.
Na kuabudu wewe Mungu wangu, na kuabudu Yesu. Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, na kuabudu Yesu Mungu wangu, na kuabudu Yesu, na kuabudu wewe Mungu wangu, na kuabudu
Bwana
Yesu, na kuabudu wewe Mungu wangu, na kuabudu Yesu. Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu wewe Mungu wangu, na kuabudu Yesu, na kuabudu wewe Mungu wangu, na kuabudu Yesu, na kuabudu wewe Mungu wangu, na kuabudu Yesu. Mpe nafsi yako kabisa, mpe nafsi yako kabisa, mpe nafsi yako kabisa.
Oh, asante Bwana Yesu, asante kwa upendo na kuabudu Bwana, kuinuliwa Bwana, kuabudu Yesu, kuinua Bwana, kuabudu Yesu.
Unaposema na kuabudu, acha itoke kwa kilindi cha moyo wako. Means you need a touch from him. He asks you to surrender. Surrender in totality. Surrender body, soul, and spirit. In the name of Jesus.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu.
Wewe ni Jehova, Jehova, Bwana, Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, Iba, Jehova, tena Jehova, Jehova, wewe ni Jehova,
Nakupenda Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, wewe Jehova,
Usinyamaze, usinyamaze. Leo ni Ijumaa, lazima mwabudu Bwana.
Jehova,
Inua sauti yako, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Jehova,
Shukuru Mungu kwa sababu ya maisha yako.
Jehova, wewe ni Jehova,
Inua kinywa chako, msifu Bwana katika jina la Yesu.
Jehova,
Haleluya.
Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, wa kuabudu Jehova, oh Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, nakupenda Jehova, wewe ni Jehova, oh Jehova,
Inua kinywa chako mbele ya Bwana, mwabudu Bwana. Usinyamaze, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana mchana wa leo. Mwabudu. Sema tunasema,
Jehova, oh Jehova, wewe ni
tunasema.
Yes, Lord.
Jesus.
Yes, Lord. Yes.
Uliingia ukiwa mgonjwa, Mungu amekuponya.
Ndio Bwana, ndio Bwana Yesu.
Amen.
Ameponya maisha yako.
Ndio, ndio, ndio Bwana.
Ameponya afya yako.
Ndio, ndio, ndio Bwana.
Amen.
Ameponya maisha yako.
Ndio, ndio, ndio Bwana.
Mtu aliingia akiwa na udhaifu, lakini alasiri ya leo Bwana ponyaye anaponya maisha yako, amekuponya.
Yes, Lord. Yes, Lord. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana.
Ameponya maisha yako.
Ni wewe Bwana.
Hallelujah.
Ameponya maisha yako.
Oh, yes, Lord.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
He has healed you, he has healed you, he has healed you.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Jesus.
He has healed you.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Amen.
Amekuponya.
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Oh, yala dababoshe kahande.
Ikande bosenda baba boza.
Oh, zialende nabo kayanda la de.
Amen.
Healing has come. Healed, healed, healed this afternoon.
Jehova, ila ni wewe Jehova, nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Imba kwa nguvu. Imba. Yes, Jesus. Shalande dadoba.
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Yekalede. Hakuna.
Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova.
Yes, Lord. Na mchana wa leo ni mwabudu
Nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu
kuna ila
ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova.
Yehova. Ni mwabudu nani?
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Yes.
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu
Ila
ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova, ni wewe Jehova,
ni wewe.
ila ni wewe Jehova.
Baba, kwa jina la Yesu, alasiri ya leo unapotunenea kutoka kwa maandiko, tunaomba ya kuwa utatupaka mara nyingine neno lako likawafikia watu wako kwa usawa na kwa usahihi, na mfalme wa ajabu, makusudi yako tangu ulimwengu ulipoumbwa ikatimie katika dakika chache ambazo ziko mbele yetu. Ni asante Mwokozi, ni kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na tena mwisho. Wewe ndiye nguvu zetu Mwokozi, wewe ndiye nanga zetu, wewe ndiye tanga yetu, wewe ndiye mlima wetu Mwokozi, na hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Tunakushukuru, tunakuinua, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Piga makofi na uketi kwa dakika mbili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Msomaji wangu tafadhali utafanya kwa upesi katika jina la Yesu. Twende katika kitabu cha Numbers. Numbers ni hesabu, Numbers 22. Alafu unisomee mstari wake wa 6. Tumekuwa tukisema lazima tukabiliane na magari ya uovu, ni kwa sababu wakati waovu wanataka kutekeleza maovu yao huwa wanatumia magari. Magari ni njia yeyote ile ambayo muovu anaweza kufikia maisha yako. Kwa hivyo ni lazima sisi ambao ni Wakristo Tukasimama na kuweza kupambana na magari ya uovu kabla hayajafika na kuleta madhara yetu. Tafadhali msomaji wangu nisomee mstari wake wa 6.
Wa 6.
Yes.
Hesabu 22 kifungu cha 6 kinasema hivi: basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Balak ameona hatari kubwa, ama watu wa Moabu na Midiani wameona hatari kubwa wakati waliona wana wa Israeli wameshuka katika mji wao wengi na wenye uweza kama nzige. Na Biblia inasema hivi, Balaki akatumana kwa ushuru kwa wale ambao ni waganga. Na mstari wa 6 Biblia inasema hivi ya kuwa njoo ukaweze kunilaania hawa watu ili nikaweze kupigana nao na kuweza kuwaondoa. Ni kwa sababu maneno yako unapoyanena huwa yanatimia. Hebu nisikize alasiri ya leo ya kuwa Balaki hangeweza kusimama kinyume na wana wa Israeli pasipo kwanza wana wa Israeli kuuzwa katika mikono ya laana. Ndiposa namwambia Balaamu, njoo, nimekutumania fedha na nimekutumania pesa ili tukawauze wana wa Israeli katika nafasi ambayo nitaweza kuwapiga na kuwaondoa. Mchana wa leo kuna watu wanateseka katika maisha yao ni kwa sababu kuna wengine walitumana wakauzwe katika mikono ya Balaamu ili akaweza kunena maneno ili wakawashinde katika maisha ya asili na wakaweze kuwaondoa. Yani adui ako na ajenda mbili. Wakati anauza hatima za watu, huwa na ajenda ya kuwapiga na kuangusha na kuwaweza, na ajenda namba 2 huwa ni kuwaondoa. Sijui ni ajenda gani ambayo imeachiliwa juu ya maisha yako ili adui akawe na mkono wa uweza kinyume na wewe, lakini popote pale hatima yako iliuzwa ili adui akanawiri juu ya maisha yako, jioni ya leo tunavunja mkono wa Balaamu, tunavunja mkono wa adui, tunakataa katika jina la Yesu. Iwe ni rafiki yako alitumana, iwe ni mtu wa jamii, kila ajenda ya adui kinyume na maisha yako alasiri ya leo, lazima tutakabiliana nayo sawasawa. Ni lazima watakuachilia. Walionena wakasema watapigana nawe, watakuangusha, ukafikiria ni maneno tu wamenena, kumbe walikuuza kwa mikono ya adui. Siku ya leo tunakununua kutoka kwa mikono ya adui kwa damu ya Yesu Kristo. Tunabatilisha ajenda ya adui kinyume na maisha yako katika jina la Yesu. Hakuna mwanadamu angelipenda kuishi maisha ya kushindwa. Hakuna mwanadamu angelipenda kuondolewa, lakini mkono wa adui unafanya kazi. Ni kwa sababu hatima zimeuzwa, familia zimeuzwa, lakini mchana wa leo tunakataa ajenda za adui. Inua mkono, sema ninakataa.
Ninakataa,
Sema ninakomboa.
komboa, ninakomboa wale waliniuza, nimepanga Pemba,
Sema ninakomboa. Mahali waliniuza, iwe ni Tanga, iwe ni Pemba, ninakomboa maisha yangu.
komboa maisha yangu,
Ninadai maisha yangu.
dai maisha yangu, dai maisha yangu, dai afya yangu, dai mali yangu, dai biashara yangu.
Ninadai familia yangu. Ninadai afya yangu. Ninadai mali yangu. Ninadai biashara yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna Mwanadamu ambaye angelipenda kuishi katika maisha ya kushindwa na aibu na fedheha, hakuna.
Amen.
Bwana asifiwe. Na Balaki alijua ili niweze kupigana nao na kuangusha, lazima kuneno maneno. Na yule ambaye ananena maneno anajulikana maneno yake sio ya kubahatisha. Akinena lazima yatatimia. Lakini ajenda kubwa ni kupiga na kuondoa. Sasa jioni ya leo alasiri hii, ninataka tusimame kwa dakika moja. Yeyote ambaye alikuwa na ajenda ya kuupiga na kukuondoa, enda ukakabiliana naye katika jina la Yesu. Enda ukaseme, ninakataa, hautaniondoa, hautanipiga, hautanishinda kwa jina la Yesu. Tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi katika jina la Yesu. Ninakupatia dakika mbili katika jina la Yesu. Ninakataa mchana wa leo maadui ambao wameniuza katika mikono ya adui, katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa, ninakataa, ninajikomboa na kukomboa hatima yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Nakomboa uzao wangu katika jina la Yesu Kristo. Walioapa watanipiga na kuniweka chini. Ninatangaza siku ya leo, mkono wa Bwana ukawe pamoja nasi, maadui wakapafushwe, maadui wakashindwe, maadui wote wakaanguke katika jina la Yesu. Nawe Mungu wa uzima ukainuliwe, Bwana wa ajabu katikati yetu, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakataa ajenda ya adui kuniondoa katika mji. Ninakataa ajenda ya adui kuondoa katika mji, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, asante Mfalme wa ajabu. Kataa kila ajenda ya adui. Ninapinga kila ajenda ya adui. Ninavunja kila ajenda ya adui. Ninamwonea kwa mbali na nafunga na kuharibu kazi zake katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, asante Mfalme wa ajabu. Keti kwa dakika mbili. Aha. Kuna kitu Roho Mtakatifu amenikumbusha. Asubuhi nilipoamka masaa yale ambao wanaamka, nikasikia Roho wa Mungu akiniambia overtake, overtake, overtake. Bwana asifiwe. Na ningekuwa makosa makubwa kwenda nyumbani bila kunena maneno haya ya kwa wewe ambaye umekuja siku ya leo, kuwa tayari. Nilisikia bila kubahatisha, nilisikia overtake, overtake, overtake. Bwana asifiwe. Katika wiki ambayo tunakuja kwa jina la Yesu, wacha ukawapitie, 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 ukawapitie. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Nilisikia asubuhi na ingelikuwa vibaya kuondoka bila kusema hivi. Nilisikia Bwana kwa uzuri na kwa ufasaha asubuhi akiniambia utawapitia, na uambie watu wangu watawapitia. They will overtake them. You will overtake in the name of Jesus. Chochote kilichokutangulia utapitia katika jina la Yesu. Chochote ambacho ulichokitamani utakipitia, utakuwa mbele yake. Maana yake utaenda zaidi mahali ambapo ulipofikia na ukatamani kufikia. Nilisikia asubuhi overtake, overtake, overtake. Yaani utaenda zaidi ya mahali ambapo uliona. Ninatangaza siku ya leo, adui hawezi kunifanya nikasahau hii. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu amenikumbusha, na ninatangaza overtake, overtake, overtake. Overtake, overtake, overtake. And I feel an anointing to overtake in the name of Jesus. Overtake.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit, for reminding me. Praise be to God. Is it in order? Praise God. Come with me now in the book of Genesis 37, 37, 26.
Genesis.
The devil wanted me to forget. It was not just my message, it was your message. Thank you, Lord. 37:26, please.
Yuda akawaambia ndugu zake,
Yuda akawaambia ndugu zake.
kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake?
20. To continue.
Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu.
Hallelujah. Huyo ni Yusufu. Ndugu zake wameiona ndoto yake, wameisikia. Amenena maneno ya maono yake waziwazi mbele ya ndugu zake na mbele ya baba zake. Na Biblia inasema walipokusudia kumwangamiza, Juda akasema, mbona tumwangamize? Wacha tumuuze katika mikono ya Wamidiani. Nisikize, kuna vitu mara mbili, kama hawawezi kukuua watakuuza. Do you hear me? If they cannot kill you, they will sell you. Do you hear me? Praise be to God. Because of your vision and dream, because of what you are carrying, they are envious. They want to kill, and if they cannot kill, they will sell. But this afternoon, I thank God that they cannot kill that which God has begun in you. They cannot kill your dream. They cannot kill your vision. They cannot kill what you are supposed to become. The greatest and ever thing they can do is to sell you. They concluded, let us not kill him, but there is a second option, let us sell him. This afternoon, there are men who have come to the halt of their life before time because they became a target of the enemy. And when the enemy saw that he cannot destroy them, he sold them. This afternoon, kama hawataweza kukuua, watajadili jinsi ya kukuuza. Kuna watu ambao maono yao ni makubwa, lakini inatendeshwa kazi na watu wengine, ni kwa sababu kulifanyika biashara kinyume na maisha yao. Na siku ya leo katika jina la Yesu tunaenda kukomboa kila maono, tunakomboa kila sauti ya ukuu, tunakomboa kila mbegu ambayo Mungu aliweka ndani yako na ikauzwa katika mikono ya adui. Iwe ni katika gereza utatoka, iwe ni katika nyumba ya Potifa utatoka, katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Do you hear me? If they miss to kill you, they will sell you. Do you hear me? Praise be to God. Tell my neighbor, if they don't kill you, they'll sell you. Hallelujah. Praise be to God. Hawa ni ndugu wakasema tusimue, lakini anaweza toka hela. Yeah? Anaweza toka hela. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuangalia hivi, wanasema huyu jamaa ana maono makubwa, hatuwezi kumwangamiza, lakini tunaweza fanya hela na yeye. Nani ambaye anajua siku ya leo kama karama yako inafanyiwa hela ama maisha yako inafanyiwa hela? Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninatangaza ya kuwa utafaidi na utafaidi watoto wenyu na vizazi vyenyu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe unafikiri alikuwa ni mtoto tu wa kawaida? Alikuwa ni mtoto wa kutafsiri mambo ya, hakuwa mtoto wa kawaida. He had the ability to interpret times and to interpret economics and politics. Kuna watu ambao ndani yao kile wamebeba adui yako envious nayo, ni kwa sababu wanajua kile umebeba ndicho kitaokoa generation nzima, Nzima kitaokoa some governments. Unasikia? Joseph hakuwa na maono tu ya kuokoa jamii yake, lakini alikuwa na maono ya kuokoa taifa na mataifa, na akaweza kuleta urithi kwa jamii yake na kuwakomboa kutokana na famine. Wakati Kanani kulikuwa kumeshikwa na njaa kubwa, kumbe kulikuwa na mtu ameandaliwa hapo mbele akaleta ukombozi, sio Misri peke yake, mbali katika Kanani kuna watu wamebeba vitu vizito siku ya leo, na adui ameziona na anataka kuwauza katika mikono ya adui. Lakini jioni ya leo, ashukuriwe Mungu, tunakataa. Na kama uliuzwa ukiwa mtoto, tunatema ukombozi kwa jina la Yesu. Maisha yako ikakombolewe katika jina la Yesu Kristo. Unasikia? Kuna watu wanasema mimi hata sijui nienda namna gani pastor. Nilijikuta tu kwa huyo mtu. Nilijikuta kwa huyo mtu. Niliolewa tu ile fluki fluki, nilijikuta. Hata ukiniuliza pastor mimi siwezi kuambia. Nilijikuta tu. Baba, kwa jina la Yesu, hii hali ya kujikuta katika jina la Yesu, uncontrollable force ambazo zinatusukuma mahali hatustahili kuwa, katika jina la Yesu likavunjike. Zikavunjike jioni ya leo, zikavunjike katika jina la Yesu. Mahali kwa kujikuta katika ufukara na ujui uliingia vipi, tunakataa, tunavunja mkono wa adui, tunatangaza ukombozi. Lazima tutatoka katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, tangaza ninatoka, ninatoka, ninatoka. Jina la Yesu. Baba, ni asante Mfalme, ni asante Mwokozi. Inua mikono yako. Pastor Miles, come so we can pray for these people. Inua mikono yenu mkiangalisha huku katika jina la Yesu. Baba, ni asante ni kwa sababu umetupa wiki nzima mbele yako. Asante kwa sababu ya ushindi ambao umetupatia katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo uliniambia watu wangu wata overtake. Na Mungu wa uzima, wakati wanakuja katika kilele cha wiki hii, wacha Mungu kawashukie kwa nguvu, na wacha wakaende zaidi, wakapitie maadui, wakapitie competitors, wakapitie wale ambao waliwadhihaki, na Baba wakaweze kurecover. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Wale ambao wamepoteza muda, Mwokozi, wapatie uweza wa kurecover katika jina la Yesu Kristo. Waliopoteza mali, wacha Mungu kawapatie nafasi nyingine wakaweze kurecover katika jina la Yesu Kristo. Waliokata tamaa, Mwokozi, wacha ukawapatie mafuta ya kuweza kurecover katika jina la Yesu. Ninakushukuru asubuhi ya leo, jioni ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu Baba. Tunapotoa sadaka.